Naam, Shekhe Ali, swali la pili la mtazamaji wetu ambaye huyu hakusema kwamba anatoka wapi, lakini anauliza kwamba je, ni zipi faida zake?
Naam.
Yaani faida za ikhlas, ni zipi faida zake?
Alhamdulillah. Pia ni swali zuri Sheikh Malenga la mtazamaji wetu huyu ambaye anataka kujua faida zake.
Alhamdulillah.
Faida ni nyingi sana, lakini kwa mukhtasar, kwanza kama tulivyosema, ikhlas ni katika yale masharti ya kukubaliwa amali yake mtu. Kwa hivyo faida ya mwanzo, kwanza amali yake yote ambayo anaifanya mtu ambaye anafanya kwa ikhlas, bila shaka amali hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali na anaipokea. Lakini faida nyingine ni kwamba ikhlas inaweza ikamsaidia mtu hata katika shida mbalimbali. Matendo ambayo yamefanywa kwa ikhlas yanaweza kumsaidia mtu katika shida mbalimbali. Nikupe mfano ama tukumbushane tu Sheikh Malenga, ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wale watu wa pango, ambao Mtume anasema walitoka watu watatu katika waliopita kabla yenu mpaka yakawafunika malazi katika pango.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilikuwa usiku umeshafika, ikawa hakuna namna ya kuendelea na safari isipokuwa wajihifadhi kwenye pango. Kwa hiyo wakaingia kwenye lile pango. Walipokuwa ndani ya lile pango, pakaporomoka jiwe kutoka katika mlima likaja kuziba katika lile pango. Hadithi ni ndefu sana na kipindi chetu ni kifupi, lakini kwa ufupi ni kwamba mtu wa mwanzo kama alivyosema, kwa maana yeye alikuwa ana wazazi wake ambao walikuwa ni wazee sana, na kawaida yake namna alivyokuwa akiwaheshimu wazazi wake, alikuwa hawezi kuthubutu kumnywesha mtu yoyote maziwa. Basi katika shughuli zake zile akaenda kutafuta majani huko, akawa amechelewa kurudi. Aliporudi akawakuta wazazi wake wale wameshalala, na kwa namna anavyowaheshimu akaona shida, akaona tabu kuwaamsha ili asiwakere. Basi akakaa mtu yule, anasema na kile kikombe cha maziwa kipo katika mkono wake, anasubiri kuamka wazazi wake wawili mpaka ikachomoza alfajiri, yuko pale anangojea. Hakuthubutu kumtangulizia yoyote maziwa yale, kumtangulizia mtoto wala kumtangulizia kitu chochote, isipokuwa alisubiri mpaka wazazi wake waamke. Tena na watoto, hadithi ile inasema walikuwa wakipiga zile kelele za njaa, mayowe ya njaa. Lakini pamoja na hilo, kwa namna anavyoheshimu wazazi wake, akasubiri mpaka wazazi wake wakamka na akawapa maziwa yale. Bwana yule akawa ameomba kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na matendo yake yale mazuri aliyoyafanya kwa ajili ya kutaka kuondoshewa katika tatizo lile. Akasema, Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika, mahallu shahid. Ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa mimi nilifanya lile kwa ajili ya kutaka radhi zako, mahallu shahid, kwamba alilifanya jambo lile si kwa sababu ya kitu kingine chochote, ila alifanya kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Akasema, tufariji ya Allah, tuokoe Mwenyezi Mungu, tuondolee tatizo hili la tulilolipata la jiwe hili. Mtume anasema jiwe lile likasogea kidogo, ghaira annahum la yastati'una alkhuruja minha, isipokuwa wao hawakuweza kutoka katika lile pango kwa sababu ilikuwa ni bado sehemu ni ndogo lililosogea lile jiwe. Lakini mahali shahidi, kwa nini jiwe lilisogea? Lilisogea kwa sababu matendo yake yule bwana aliyafanya kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa pili.
Shekhe hapo hapo kidogo ni kwamba nataka nimgeukie mtazamaji wangu kuwa kutokana na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ametunukulia shekhe wetu hapa mwendesha kipindi chetu cha leo, kiukweli moja kwa moja inaonekana kuwa kumbe ikhlasi ina uwezo wa kukuondolea wewe shida yako.
Naam.
Yaani kama endapo ukifanya jambo lolote lile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, kumbe moja kwa moja upo uwezekano wa shida zako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuziondoa. Almuhimu tu umefanya jambo kwa ikhlas.
Kwa ajili ya naam.
Asante sana Sheikh Ali, tuendelee.
Naam. Naam.
Bismillah.
Mtu wa pili, Sheikh Malenga na mtazamaji wetu wa Masjidi Songea TV Online, ni mtu ambaye alikuwa akiishi na binti wa ami yake. Binti yule alikuwa akimpenda sana, na namna alivyokuwa akimpenda mpaka ikafikia wakati akamtaka kufanya uchafu wa zinaa, akamtamkia kutaka uchafu wa zinaa.
Lakini binti yule kwa sababu alikuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamkatalia mwanzo, akamkatalia ombi lake lile, na baadaye, baada ya muda kidogo, ukaja mwaka wa njaa. Katika miaka ya njaa, binti yule akapata njaa na akamwendea sasa yule bwana kumtaka, yule ami yake kumtaka amsaidie chochote. Basi akamsaidia, lakini hakumsaidia bure, alimsaidia kwa sharti ya kukaa siri kati yake na yeye, kwa maana kufanya uchafu wa zinaa. Kwa sababu binti yule alikuwa na njaa na alikuwa na shida, akakubali jambo lile la kufanya uchafu ule wa zinaa. Anasema bwana yule, falamma qa'adtu baina rijlaiha, nilipokuwa sasa nimekaa kati ya miguu yake miwili, mapaja mawili yale, yeye yuko kama alivyozaliwa na mimi niko kama nilivyozaliwa, kutaka kufanya kile wanachofanya wanandoa wanapokuwa faragha ndani. Binti yule akasema neno lake la mwisho, akwambia ittaqillah wadaa ma tasna'u, mche Allah subhanahu wa ta'ala, wala tafudha alkhatama illa bihaqi, usiifungue pete isipokuwa kwa haki yake. Na hapa mashekhe wanasema hii pete ilikuwa ni kinaya, lakini ilikuwa lengo lake ni kwamba asifanye ule uchafu wa zinaa isipokuwa kwa haki yake, kwa maana kwa ndoa, sababu yule anaruhusiwa kumuoa yule. Basi alipoambiwa vile, anasema fansaraftu anha, nikamwacha mimi, wataraktu dhahaba alladhi a'taituha, lakini nikamwachia pia dhahabu ambazo nilizompa kwa ajili ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Naye akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik fafarij anna ma nahnu fihi min hadhihi sakhara, Mwenyezi Mungu, ikiwa mimi nilifanya lile kutaka radhi zako wewe Allah, mahallu shahid, basi tufariji Mwenyezi Mungu katika tatizo hili tulilonalo la hili jiwe. Mtume anasema jiwe likasogea lile, lakini hawakuweza kutoka, bado ilikuwa sehemu ni ndogo ya kuweza kutoka wao.
La ilaha illa.
Tazama Sheikh Malenga, tazama matendo yaliyofanywa kwa ikhlas yanavyoweza kumsaidia mtu katika shida mbalimbali. Lakini yule mtu wa tatu pia akasema yeye aliwakodi wafanyakazi na akawapa wote wale wafanyakazi ujira wao isipokuwa mtu mmoja. Aliacha kilicho chake akaondoka zake. Bwana yule akaendeleza ile mali yake yule mtu mpaka mali nyingi sana, mali nyingi sana. Akasema fajaani baada hina, akanijia baada ya muda fulani. Anaambia ya Abdallah, ewe mja wa Allah, nipe zile mali zangu, nilipe ile haki yangu. Akamwambia kullu ma tara min ajrik, kila unachokiona hapa ni katika ujira wako. Minal ibili wal baqari, ng'ombe, ngamia, wameshakuwa wengi sasa. Kipindi kile kwa ujira wake ni mchache, lakini baadaye sasa kwa vile yule bwana mcha Mungu yule alikuza ule ujira wake mpaka mali nyingi sana, akastaajabu yule, sema yani hivi vyote ndio vyangu mimi? Akamwambia usinitanie bana, nipe ule ujira wangu. Kullu ma tara min ajrik, kila unachokiona katika ujira wako. Mtume anasema akachukua vyote vile na wala hakuacha chochote. Sio kwa sababu ilikuwa mali ile nyingi basi bana niachie angalau ng'ombe wawili ama watatu. Hapana, akachukua vyote na yeye wala hakumdai chochote. Na yeye huyo akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik fafuruju anna ma nahnu fihi min hadhihi sakhara, Mwenyezi Mungu, ikiwa mimi nilifanya lile jambo kwa ajili ya kutaka radhi zako, tufariji Mwenyezi Mungu katika tatizo hili. Fanfarajat as-sakharatu fakharaju yamshun. Sheikh Malenga, watu wale, Mtume anasema jiwe lile likasogea lote, wakatoka hali ya kuwa wanaendelea na safari yao.
Shekhe, naomba kidogo nikustopishe hapo.
Ndio.
Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, kiukweli mada ambayo anayoiongoza shekhe wetu hapa Sheikh Ali bin Hassan Zahoro ambaye ni imamu wa Masjid Istiqama Vingunguti, kiukweli ni mada muhimu sana, na kumbe inaonekana kwamba miongoni mwetu sisi tunalalamika sana kutokana na hali zetu, tunalalamika sana kutokana na matatizo mbalimbali. Hii inaonekana kuwa, mtazamaji wangu, kuanzia wewe na mimi, inaonekana huenda tatizo la haya yote ni kwa sababu hatufanyi ibada, ni kwa sababu hatufanyi matendo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kama endapo utakuwa umeifuatilia hadithi hii vizuri, kumbe chanzo chake ni ikhlasi tu, yani wewe ni kufanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tu. Kwa hiyo shekhe, tunakushukuru sana kwa faida hii, lakini baada ya swali hilo sasa tunakuja kwenye swali letu la tatu biidhnillahi alkarim. Baada ya sisi kuona faida,
Ndio.
ya ikhlas, kwa hiyo mtazamaji wangu mwingine anauliza kwamba je, ni zipi hasara za yule ambaye asiyekuwa na ikhlasi?
Ndio.
Tayari tumeshafahamu ikhlas kwamba ni kitu gani, lakini pia tumeshafahamu faida za ikhlas.
Ndio.
Lakini sasa nataka kujua huyu kwamba je, ni zipi hasara za kutokuwa na ikhlasi? Karibu sana Sheikh.
Asante. Alhamdulillah, pia ni swali zuri Sheikh Malenga ambalo ameuliza mtazamaji wetu wa Masjidi Songea TV Online. Swali zuri sana. Mungu atubariki na wabariki wao pia watazamaji wetu.
Allahumma amin.
Ni kwamba hasara zake ni nyingi mno, nyingi sana sana. Ni kama vile Sheikh Malenga, mtu ameajiriwa sehemu fulani, alafu akawa ameshughulika mfanya kazi mwezi wote mpaka mwisho wa mwezi, alafu yule bosi wake hakumpa chochote. Yani mtu ameajiriwa sehemu alafu akafanya shughuli aliyoajiriwa ile, kama labda ni kujenga ama kama kuchimba labda shimo ama chochote tu, yani ameajiriwa, alafu imefika mwisho wa mwezi yule bosi wake hakumpa chochote, ambia umekosea sharti kadha wa kadha, kwa hiyo mshahara wako wewe haupo mshahara wako.
Subhanallah.
Ndio mfano wa mtu ambaye ana ikhlas. Kwa hivyo mtu anapokosa ikhlas, yale matendo yake yote anayoyafanya ya ibada ya swala, ibada ya hija, zaka anayoitoa, kila ambalo analolifanya, jambo lile itakuwa kwa sababu anafanya kwa sababu ya wale watu wamuone wamsifu, basi wamlipe wale ambao anawaonyesha yale matendo yake. Lakini jingine Sheikh Malenga, miongoni mwa hasara ni kwamba watu wengi ambao hawana ikhlas, Sheikh Malenga, ni watu ambao wanafanya pia hata migogoro hii hasa kwenye masala, kwa mfano labda msikitini hivi, masala ya sadaka hivi, muda wa kuwa anatoa bila ikhlas, basi unakuta matendo yake yale, kwa sababu anatoa bila ikhlas, basi matendo yale yanakuwa na kitu yanaitwa ria. Yani mwingine anatoa sadaka, lakini pamoja na kutoa ile sadaka anaifuatilia mpaka analeta fitina hata misikitini, bwana unamuona shekhe bwana kanzu yake nini. Kwa hiyo miongoni mwa hasara za kukosa ikhlas, mtu anayefanya matendo kwa ajili ya jamii kumuona, lakini pia anakuwa na kitu kingine kinazuka hapo cha kuleta fitina. Na tunatakana sisi, mtu anapofanya mambo anayofanya, kama ni kheri yote anayoifanya, basi tayari muda wa kuwa amefanya kwa ikhlas, maana yake ameondoka kwenye riaa, basi maana yake amwachie Allah. Haijalishi ile jambo litakuwa, kwa mfano sadaka ametoa, basi asiwe anaifuatilia fuatilia vile, kuifuatilia fuatilia kutamleta kwenye kukosa ikhlas. Ndio maana iko hadithi hapa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo Abi Yazida Ma'ni ibn Yazida ibn Akhnas radhiyallahu anhum asema, wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun, wote walikuwa masahaba.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sema kana Abi Yazidu akhraja dananira yatasaddaqu biha, alikuwa huyu Aba Yazidi ametoa sadaka, yani ana sadaka fulani ambayo alikusudia kuitoa sadaka ile dinari, yani dinari akusudia kutoa sadaka. Sasa fawadaaha inda rajulin fil masjidi, akaenda kuitoa ile sadaka kwa mtu mmoja msikitini. Huyu Ma'nu ambaye ndio mtoto wake huyu ambaye alitoa sadaka, sema fajitu fa akhadhtuha, nikaja mimi nikaichukua ile sadaka kwa yule maskini. Yani akaja huyu mtoto kuichukua ile sadaka kwa huyu maskini ambaye kapewa ile sadaka.
Naam, taban.
Anasema fa ataituhu biha, nikamwendea baba yangu na ile sadaka. Yani ile sadaka ile ikatoa babangu, mimi nikamwendea na ile sadaka. Ndio fa ataituhu, nikamwendea baba yangu biha, na ile sadaka. Faqala, yule mzee akasema, wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma iyaka aratu, sikuwa na kukusudia wewe kukupa hiyo sadaka. Yani kana kwamba anaona ile sadaka yake kwa sababu hakumkusudia yule, basi kama vile haikuwa. Sasa anasema fakhasamtuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi nikazozana naye, akasema nikazozana naye baba yangu yule mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akasema, laka maana waita, Yako wewe ni ile ambayo umenuia, tena akamwita kabisa ya Yazid, laka ma nawaita, yako ni ile ulionuia kuitoa sadaka. Walaka ma akhadta ya Ma'nu, na yako wewe ni ile ulioichukua wewe Ma'nu. Kwa maana hata sadaka ile ambayo mtu kaitoa, akitoa kwa ikhlas, basi hakuna matatizo ambayo yanaweza kujitokeza kama hayo. Kwa hiyo miongoni mwa hasara za kukosa ikhlas ni mtu kuwa ana dhana mbaya kwa watu. Kitoa sadaka ile basi utakuta anamchunguza, anamfuatilia mtu, unampa sadaka lakini anaenda kunywea pombe huyu mtu unampa wewe. Ukisha kutoa ile sadaka tayari imethibiti malipo kwako. Mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Kwa hiyo ni miongoni mwa hasara ambazo zinapatikana kwa mtu anapokosa ikhlas.
Asante sana Sheikh wangu. Kwanza jazakallahu khair.
Wa iyyaka inshallah.
Amin, Allahumma amin. Ndugu mtazamaji wangu wa Masjid Songea TV, bado tunaendelea kupata faida kubwa sana. Kumbe kwa yule mtu ambaye atakayekuwa ni mwenye kufanya matendo yoyote ya khair, lakini ikawa yale matendo yale hakufanya kwa ikhlas, yani kwa maana kwamba hakufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbe malipo hana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na hali hii, lakini pia vile vile atujalie tuwe na ikhlas.
Amin ya Rabbi, amin. Amin ya Rabbi.
Lakini pia sasa hapo hapo tunaona kwamba kama ikiwa wewe utakuwa ni mwenye kufanya matendo ambayo kwa hali ya juu kabisa, ina maana kwamba unatoa sadaka, ina maana unaswali, ina maana unahiji, ina maana unafanya hivi, lengo ni kutaraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa matokeo yake ni kwamba kumbe inakuwa ni sawasawa na mtu ambaye anayefanya kazi alafu baada ya hapo mwisho wa mwezi hakuna mshahara. Je, mtazamaji wangu, kuanzia wewe na mimi tunalikubali hili?